Tuanzie mkoani Ruvuma ambako mkuu wa mkoa huo Dr. Binilith Mahenge ametoa muda wa siku 7 kwa aliyekuwa kaimu mkuu wa idara ya ujenzi wa halmashauri ya wilaya Nyasa Frank Hosea, ambaye kwa sasa amehamishiwa halmashauri ya wilaya Songea, kurudi Nyasa kujibu tuhuma za ubadhirifu katika ujenzi wa barabara ya Mhalo Kilosa. Dr. Mahenge ametoa muda huo baada ya kufanya ziara katika halmashauri hiyo na kukuta ubadhirifu kwenye ujenzi wa barabara hiyo, huku kaimu mkuu mpya wa idara ya ujenzi wa halmashauri ya wilaya Nyasa Bernard Mapunda akiwa hana maelezo yanayojitosheleza kuhusiana na ujenzi huo. Taarifa zaidi na Noela Njawa kutoka Nyasa.
Design ya kwanza ilikuwa ndio upana huu, alafu leo unasema umehamishiwa hela kwenye design hii barabara ya pili. Kwa nini usiseme ukweli na mhandisi?
Baada ya kutembelea na kukagua ujenzi wa barabara hiyo na kupata taarifa kutoka kwa kaimu mkuu mpya wa idara ya ujenzi wa halmashauri ya wilaya Nyasa, Bernard Mapunda, ndipo mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge akatoa agizo hilo.
Urefu wa barabara hii tumepima. Kipande cha kwanza ni 0.6, maanake ni mita 600. Kile kipande cha kupanda hivi ni 0.12, kwa jumla mita 720 na wala 776.
Pia Dr. Mahenge amemwagiza mkurugenzi na mkuu wa wilaya kusitisha malipo yote yaliyobaki kwa mkandarasi wa barabara hiyo.
Kuanzia sasa yasifanyike malipo yoyote kwa mkandarasi. Ameshalipwa milioni 250 na ngapi? Na saba. Hadi hapo kamati itakayokuwa nimeiunda imetoa majibu.
Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa pia amekagua ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa na kusikitishwa na mkandarasi kusitisha ujenzi baada ya fedha kuhamishiwa katika shughuli nyingine. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Ruvuma amesema ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu mkurugenzi mpya wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa Dr. Oscar Albano aripoti kazini na kutaka aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ambaye sasa ni mkuu wa wilaya Mpwapwa Jabiri Shekimweri kukabidhi rasmi ofisi. Naye mkuu wa wilaya ya Nyasa Isabela Chilumba akitoa taarifa ya wilaya kwa mkuu wa mkoa amesema amekuwa hapati ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wakuu wa idara. Katika ziara hiyo katika wilaya ya Nyasa, mkuu wa mkoa pia ametembelea karakana ya utengenezaji wa boti, ofisi ya uvuvi, ofisi ya forodha, ofisi ya wahamiaji na bandari. Nikiripoti kutoka wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.